Bwana, habari za saizi ndugu zangu. Kwa majina naitwa Msaka Dele, mtoto wa Uswahilini, kiboko yao, kiongozi wa geng ya watoto wa Uswahilini. Tumewaita hapa ndugu zetu waandishi wa habari, wadau pamoja na mashabiki. Tuna jambo letu leo, tumekuja hapa kuliongelea au kama kulitambulisha. Mimi nimewakaribisha hapa, nipo na viongozi wangu na kiongozi wangu hapa meneja Niki, meneja wangu hapa anaitwa Dickens, pamoja na msemaji wangu hapa Chami JR. Bwana, mimi nitakuja kuongea hapa jambo gani ambalo limefanya mpaka tukajumuika wote hapa kwa pamoja na kuwa pamoja hapa. Naomba kwanza viongozi wangu waongee kidogo, afu mimi baadaye nitakuja kuambia kwa nini tupo hapa.
Na twende Niki. Sogea hapa Niki.
Habari za muda mrefu. Bwana, kwa jina naitwa Meneja Niki, ni meneja wa lebo ya Mtoto Uswahilini Music. Bwana, leo tuna jambo tumeliandaa kwa ajili ya watu wote ambao wanapenda burudani, ambao wanapenda muziki, ambao wanapenda singeli, ambao wanapenda muziki aina yote na burudani. Siku leo tumeandaa jambo hili kwa sababu ya kitu kimoja tu. Tumeandaa lebo na tumeona lebo yetu imekuwa, tunahitaji kuongeza nguvu baada ya kipindi kirefu sana. Tukakaa chini kama uongozi tukakubaliana na CEO tuongeze msanii kwenye lebo. Kwa hiyo leo kuna mtu tutaenda kumtambulisha, atakuwa ni msanii mwenza wa Msaka Dele. Karibuni sana.
Toka, toka, toka. Kwa jina naitwa Maundi Easy. Kwanza kabisa habari za muda huu ndugu zetu waandishi, mashabiki zetu, ndugu zetu, familia yetu ambayo tupo kila siku. Kwa majina naitwa King Kensi Mnyama, ni meneja official kabisa wa Msaka Dele na watoto wa Uswahilini wote. Napenda kuchukua nafasi hii au fursa hii kwa kuongea haya machache kwamba watu wengi walikuwa wanatamani kuona Msaka Dele anapata mtu ambaye atakuwa ana cope naye katika swala zima la music, na ilichukua muda mrefu sana kuweza kulipitisha hili swala. Tulikaa kama uongozi na tukajadiliana na tukaangalia tafiti na tukaona kwamba huyu mtu anatufaa, kwa sababu ili kwanza uwe kwenye kundi la mtoto wa Uswahilini, first of all lazima uwe na discipline. Discipline ndio itakufanya wewe uwe mtoto wa Uswahilini, kwa sababu ndani ya watoto wa Uswahilini haimaanishi ni watoto ambao wanaishi mitaani, kwa sababu ndani ya watoto wa Uswahilini humu kuna mameneja, kuna wasomi, kuna mainjinia, kuna watu ambao wana professionalism zao kibao, kuna watangazaji katika hii watoto wa Uswahilini. Kwa leo tutatambulisha kitu kimoja ambacho hiki kitakuwa ni surprise, au tunaweza kusema hii ikawa ni fungua mwaka, na tutakuwa tunafanya hivi endapo kwa mtu ambaye tutakuwa tumejiridhisha naye kwamba huyu anafaa kuwa kwenye gang, kwa sababu hii gang sio kikundi cha wauni. Hiki ni watu ambao wanahitaji kufanikisha au kufikisha malengo yao kutoka sehemu fulani mpaka kuendelea sehemu fulani. Kwa hiyo mimi napenda kuchukua fursa hii, asanteni sana kwa kupoteza muda wenu kuwa na sisi. Asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye peji zetu za watoto Uswahilini, kwenye peji ya Msaka Dele, kwenye peji ya Meneja Niki, kwenye peji ya Chami. Kuna vitu vingi sana ambavyo tulivyoongea, na leo ndo siku ambayo tunaenda kujua. Je, unajua?
Muda wakati huu. Habari za saizi. Kwa leo sina mengi ya kusema, ila nimwachie msanii wangu Msaka Dele aje aongee mawili matatu. Maana mimi nikiongea ndo naonekana naongopa vitu ambavyo vipo kweli, lakini naonekana kama naongopa. Kwa hiyo msanii wangu, naomba ushike mic hapa uongee.
Ndugu zangu, anaitwa Chami JR. Huyu jamaa hata kabla hajaongea unacheka kutokana na mambo yake jinsi yalivyo.
Bwana ndugu zangu, kabla ya yote niwaambia kwamba nimewaita hapa leo, tuna jambo letu kubwa. Kama mlifuatia mitandao ya kijamii siku mbili tatu hizi, kuna cover moja imetembea ilikuwa na kivuli, na tunauliza je, unajua? Na tukasema kwamba leo tarehe 10 mwezi wa kwanza siku ya Jumamosi kwamba tutajua kile kitu kilikuwa ni kitu gani. Kila mtu alikuwa na mawazo yake, kila mtu aliongea yake kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Watu wameongea mambo mengi, Msaka anataka kutambulisha albamu, Msaka sio anafanyaje. Ila leo ndugu zangu, hakika tutajua hichi kitu ambacho nataka kukifanya ilikuwa ni ndoto au ilikuwa ni mipango ya muda mrefu, na tulikuwa tunatamani sana iwe hivi. Namshukuru Mungu, katika Watoto Uswahilini msanii ni kwa peke yangu Msaka Dele, ila tumeongeza nguvu ya msanii mmoja ambaye tutakuja kumtaja hapa sasa hivi, tumemtambulisha leo. Haikuwa rahisi mpaka leo kufikia hapa kumtambulisha huyo msanii mwenzangu. Na namshukuru Mungu, mimi na timu yangu tumefanya maamuzi sahihi mpaka leo kuja kumtambulisha huyo mtu. Na kiukweli mimi binafsi ukiachana na yote, najivunia sana kuwa na huyu mtu kwa sababu ya aina ya kazi yake anayofanya na yani sijui nikwambie ni vipi, yani ujamaa ni da. Mimi mwenyewe hapo bwana nakuwa na sita sita kumtaja kwa sababu nadhani wote mnamjua mkimtaja. Watu wengi wanaongea maneno mara huyu mara huyu, ila hapa nitamtaja. Kwa naruhusiwa kukutaja sasa hivi au si? Sasa hivi naruhusiwa kutaja?
Ndio.
Bwana, leo natangaza rasmi mimi kama kiongozi wa watoto Uswahilini, msanii kiongozi wa watoto Uswahilini, natambulisha leo katika genge yetu ya watoto Uswahilini tunamtambulisha msanii wa kuitwa MBWIDO MC. Bwana, na furaha tele na furaha nyingi sana kumtambulisha huyo mtu. Kuanzia leo watoto wa Uswahilini rasmi tutakuwa wasanii wawili, mimi Msaka Dele mtoto Uswahilini sambamba na Mbwido. Bwana, huyo jamaa huyo mimi ni pacha wangu na upacha wangu mimi na huyo jamaa ni pacha kutokana na aina ya muziki tunaofanya, ule muziki ambao ni kama unashabiana, yani sipati picha bwana da. Pale anapokuwa amekaa Mbwido huku Msaka, jamani wajipange. Mipango ni mingi, namshukuru Mungu tumeweza kufanikisha hili kumpata Mbwido. Kwa natangaza rasmi leo Msaka Dele. Ile watu walikuwa wanasema je, utajua leo watu wajue watoto Uswahilini. Leo tunamtambulisha MBWIDO MC. Kwa nategemea wanangu, tunaenda kuleta mageuzi katika muziki wa Singeli. Hii ni hatua moja ambayo ilikuwa ni malengo yangu mimi siku moja, kwa sababu nilikuwa natamani sana niweze kupiga hatua, na naamini hapa ni hatua ya kwanza. Kama ilivyosema viongozi wangu hapa, kuwepo watoto wa Uswahilini. So, najua watu wengi wanatamani kuwepo watoto wa Uswahilini. Kitu cha kwanza ni discipline. Tumejiridhisha sisi kama watoto wa Uswahilini, tumejiridhisha na mpaka tumeamua kuwa nayo mtu. Kwa ndugu zangu, naomba kama support mliokuwa mnanipa mimi Msaka Dele, naomba ndugu yangu Mbwido mumpe support kwa sababu ashakuwa familia, ni mwanetu. Bwana, kama vile mnapo mnanisupport mimi na tunaposupport katika mambo mengine yote. Hii ni familia yetu MBWIDO MC, na muda si mrefu ataingia hapa. Naamini yeye ana mengi sana ya kuongea kuliko mimi. Mimi kazi yangu leo ilikuwa ni kutambulisha na kueleza umma kwamba ni kitu gani ambacho kwa kinafanyika leo. Naamini MBWIDO MC hapa akija mwenye maswali au kuna mtu yote ambaye ana swali anaweza akaniuliza mimi.
Na wewe
Sawa, haina shida, na nakaribisha maswali.